小心和你产生交集，在海时光编剧编了好多剧情，心里的天平慢慢偏移，从看不惯你到变清晰。
Haya mtazamaji, karibu sana, tunaendelea katika episodi ya 5.
刻下我
Tamthilia inaitwa Love is Fate.
力气，爱才能被允许。我们的手分开。
Burudani inaendelea mtazamaji, hakikisha tu kwamba basi una subscribe, hakikisha kwamba pia unabofya alama ya kengele.
你看天边的流星，来自最遥远极
Like, comment pamoja na kushare.
却如此坚定不移，以星星的
Basi ukifanya namna hiyo mambo yanakuwa mazuri kwelikweli.
你是最美的秘密，变成身边的流星，守护你所有真心，不怕路途的远近，我会将
Basi mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Unaweza pia kunipata katika YouTube channel ukitafuta Michael Lukindo Mr Informer. Haya, karibu tuendelee basi hapa mtazamaji na tamthilia yetu. Basi leo siku ilikuwa inaanza na basi binti huyu aliingia moja kwa moja katika chumba cha Man Peng.
我们酒店准备的水果拼盘。
Utakumbuka palikuwa na msanii mmoja mgeni ambaye basi alikuja katika hoteli hii.
那我先出去了。
等等，
Binti huyu basi anaitwa Xiaoyu.
不是很满意。
Alileta huduma hapa kwa Man Peng, lakini Man Peng kidogo alikuwa adabu hana.
我观察了一下你们服务
Anasema leo nimeweza kuona wewe binti uliyeleta huduma hapa, licha ya kwamba huduma ya hoteli hii si nzuri, lakini wewe binti ni mrembo sana.
而且长相你叫小鱼对吗？
Jina lako unaitwa Xiaoyu, si ndio eh? Binti kusifiwa kidogo akaanza kutabasamu.
谢谢先生。
Akaambiwa wewe ni mzuri sana. Basi kwa sababu bosi wake yuko pale, akasema basi mimi naomba nitoke kidogo.
从今天开始以及未来的3天里，你们
Kuanzia leo kufuatia siku 3 zinazoendelea, nahitaji kuona wote mkiendelea kufuatilia chumba cha Mr.
寸步
Yu Chuba na hasa mgeni wetu huyu ambaye ni wa heshima, nataka muhakikishe mnajua kila kitu kinachoendelea.
跟马总。
Haya, sasa mtu na kaka yake wakaanza kuzozana kule nje. Kijana mdogo anaitwa Yang Li na basi kaka yake anaitwa Shang Yushan. Akamwambia sasa, kaka, mbona hujaniambia mara ya mwisho mambo yalikwenda namna gani? Hivi kuna haja gani mpaka uongelee pale mlangoni, akisikia itakuwaje eh?
好好表现。我算是明白了，他答应我入职，
Sasa namwambia mimi tayari nimekwisha elewa. Alafu kumbuka kitu kingine, mimi nimekuja hapa kufanya kazi bwana.
我得
Sikuja hapa kwa ajili ya mambo mengine.
我可是这里的正式员工，我告诉你。
Sasa ndio kusema kwamba mimi sijasema umekuja kufanya kazi ama?
哎，不，你说
Mimi na wewe wote hapa ni wafanya kazi. Sasa mimi nakuuliza kitu kingine, unanijibu kitu kingine tena.
你的工作简直没天理。
Unajua si vyema kama basi utakuwa unaendelea tu kufanya vitu halafu uniambie nini kinachoendelea. Kutokana na maagizo ambayo walikuwa wamepewa kwenda kutolea jicho katika chumba cha Chuba pamoja na Man Peng, basi walikuwa wako kwenye balcony. Sasa wanaulizana mbona huyu mtu hatoki ndani?
我还真就纳闷了，
Mimi mwenyewe nachanganyikiwa sana.
真能一天不出门？
Yu Chuba ni mtu gani huyu anakaa tu ndani hatoki nje?
说贪财好色又刻薄吗？他也不
Kwanza mimi namuona ni mtu fulani hivi atakuwa anacheza chezaga makamari tu, mtu fulani wa matamaa tamaa tu.
喝成仙了都。
Hapana, sasa umeona kuna mtu ameagiza chakula kumpelekea?
现在
Si mtu wa namna hiyo bwana.
我去看看去。
Hebu ngoja niende nikamwangalie.
你也不看看下面有多。
Sasa kitu gani unachotaka kufanya? Hebu angalia chini kwanza palivyo mbali.
明日再战。
Shao Yushin akapata woga kidogo, akasema basi kesho itabidi twende mpaka ndani. Sasa nataka kuingia lakini nataka atumie nguvu.
好你个余秋白啊！我夏雨欣倒霉 就是从
Sasa ngoja, anasema sasa ngoja tuone we Mr. Chuba nini ambacho unakificha humu ndani.
你这干嘛呢？
Huyu ndo msanii mwenyewe ambaye anaitwa Mr. Yu Chuba.
不太舒服，于先生。
Bosi, vipi unaendeleaje? Ni nini kinaendelea? Mbona utoki ndani?
不行，统统不行。
Hakuna anayejua hata kidogo mimi nafikiria nini. Hakuna anayejua mimi nataka kitu gani.
都没有，你知道吗？
Na wewe ni kitu gani unachokitaka hapa? Eh? Hebu jibu, kitu gani unachokitaka hapa?
你啥都不知道。你说，你说。
Anamwambia sasa, haya, niambie haraka, niambie haraka.
你说为什么？
Kwa nini? Kitu gani unachokitaka hapa wewe?
利益、门票、高价，
Anasema sioni faida yoyote ninayopata baada ya kufanya warsha za kuonesha maonesho yangu. Na sasa hivi vitu vyangu haviendi sawa kabisa.
我先去给你找帮忙。
Akamwambia sasa, hebu ngoja nikamtafute Mr. Peng ili kusudi aje akusaidie.
你还没有告诉我
Huyo Man Peng ndo mtu ambaye waga ni msaidizi wake, walikuja pamoja.
为什么？
Yule jamaa ambaye alikuwa anamshobokea Xiao Yu, anaitwa binti alikuwa anaitwa Xiao Yu.
你回来！你给我回来！
Jamaa anamwambia sasa, ole wako urudi tena alafu utaona kitu gani nitakufanya.
余秋白已经入住酒店，他是我们这家酒
Basi leo Miss Ma akaanza kuwaambia basi bodi ya kwamba jamani, hapa tuna ugeni muhimu.
不仅要 为我们呈现，而且要在
Tuna mgeni hapa ambaye ni Mr. Yu Chuba, ambaye basi yeye ni mtu wa kumwangalia sana.
的机会。家酒店目前
Kwa kifupi ni kwamba tunatakiwa kuhakikisha huduma yake katika chumba chake wakati wote inakuwa ni nzuri.
他那个小舅子也十分难搞，所以我召开这次会议最主要的目的，就是想看一看大家对于这次的
Lakini vile vile pia basi lolote ambalo litakuwa likiendelea katika upande wa huduma, watu wa huduma naomba wasimamiwe, watoe huduma inayotakiwa.
在酒店都不开心。换句话说，其实于先生每年都会入住我们酒店。
Basi watu wengine wakaanza kusema mbona lakini huyu Mr. YouTuber hajawahi kutoka hapo ndani ya hotelini?
冷静啊！
Kuna taarifa za vuguvugu za chini chini ambazo zinasema kwamba
只有最鲜艳的
huyu Mr. YouTuber amekuwa akijaribu pia kujiua. Je, kuna ukweli kiasi gani?
没有。
于先生又要自杀，这是要的杀。
Taarifa hii ilipelekwa basi moja kwa moja kwa Miss Ma ya kwamba eti ni ukweli Mr. YouTuber alikuwa anataka kujiua. Binti basi akakumbuka mara ya mwisho kitu ambacho alikiona baada ya kumgusa Mr. YouTuber.
我觉得你
Ni kweli kwamba jamaa alikuwa anataka kuruka kwenye ukingo wa gorofa.
的那个小舅子，余秋白年年都自杀，无非就是为了博眼球。每次闹完自，
Haya basi, moja ya watu pale ndani akaanza kusema, lakini sasa kwa nini mtu huyu anataka kuja kujiulia hapa?
那就是个。
Maana yake sasa baada ya vitu vyote ambavyo amefanya, kwa nini aje kujiulia hapa ili kusudi nini kitokee?
你这样素质低下的服务员，在五星，
Basi kama kawaida ya Manpeng akaanza kuleta noma. Leo sasa akampiga mhudumu. Mhudumu naye analalamika kweli kweli. Huyu ni yule binti ambaye anaitwa Xiaoyu.
难道你们酒店没有培训过员工？为
Anaanza kuambia sasa hivi ninyi kwa nini hamwafundishi wahudumu wenu? Kwa nini wahudumu wanafikia hatua ya kuingia chumbani bila kupiga hodi?
房间门口并没有挂请勿打扰的牌子，我也是敲了3次门，看没有人。
Binti analalamika, anasema mimi nimepiga hodi hapa, si kweli kwamba eti nimeingia bila kupiga hodi.
我没有挂请勿打扰，我也没有挂及时。
Anamwambia mimi sasa nimening'iniza kitu hapo mlangoni ambacho kinasema sitaki kusumbuliwa, do not disturb. Sasa kitu gani ambacho kimekufanya wewe tena ukaingia ndani?
于先生在休息，非
Mr. Yu huko ndani amepumzika.
那怎么办？
Haya, kama umekuja sasa ukamsumbua akapata kuamka, ingekuwaje? Ungembembeleza mpaka alale?
哎，私自进入我们的房，
Kuingia katika chumba cha mgeni bila ya ruhusa haitakiwi hata kidogo.
你是不是应该给个交代？
Nikikwambia ni kitu gani ambacho basi, nikikuuliza kitu gani ambacho ulikuwa unatafuta utaniambia nini?
我只是在这，
Anasema mimi nilichokuwa nimekuja kufanya ni kusafisha tu chumba na sio vinginevyo.
结果
无论如何
Matokeo yake sasa kilichotokea, basi bosi wake Miss Ma akaanza kumwambia tafadhali omba radhi, omba radhi kwa mgeni haraka.
必须道歉。小鱼，
Omba radhi Xiaoyu, omba radhi haraka.
像你这种素质低下的员工，
Basi Manpeng naye akawa anakandamizia pale pale, na nafikiri kwa huduma mbaya kama hii, sijui kama siku nyingine tutakuja tena hapa.
压 低你 们酒店的档次。
Maana yake huduma kama hii ambayo nimepewa Miss Ma, sidhani kama tunaridhishwa nayo.
按照规定，长对他，
Basi kutokana na utaratibu tutamuita ofisini na tutamkanya kwa namna ambavyo basi sisi tumeweka misingi yetu ya hoteli.
我知道了。
Miss Ma ndivyo alivyomwambia Manpeng.
出去到你们总管那里自己说明情况。出去。
Hatimaye basi bosi akamfukuza mfanyikazi wake pale ndani, ondoka haraka, usibishane hapa na mteja, haitakiwi hata kidogo.
您看我们这么处理，您还满意吗？之后，
Sijui kama umeridhishwa na jinsi ambavyo tumeweza kulichukulia hatua jambo hili.
那倒不用，
Anasema wala sioni kama eti nimeridhishwa.
好，他已经为您和于先生。
Kwanza hata hivyo mimi hajanikwaza. Basi Miss Ma akamwambia tumeandaa dina maalumu ya ki-VIP kwa ajili yenu wewe pamoja na Manchu.
休息。你们出去的时候记得小声一点，不要打扰到于先生休息。
Basi akasema ikiwa ndio hivyo basi nitamfahamisha muhusika na kama basi ataridhishwa tutaona jinsi gani tunaweza kufanya.
Hatimaye basi wakaamua kugeuka kuondoka zao. Sasa mtu na msaidizi wake, jamaa amefika ofisini akaanza kummind. Anammind boss. Hivi boss, ni kitu gani kile ambacho umefanya pale?
你这么处理事情，
Kama ikiwa basi ndio hivyo utakavyokuwa unatatua matatizo kwa jinsi hii, sijui kama hiyo hoteli itafika mbali.
夏雨行，你这是在教训我吗？
Shayushing, imekuwa vipi tena unaanza kunifundisha mimi?
是酒 店的规定，我
Mimi ndio bosi katika hii hoteli. Sasa hizo sheria unazoleta wewe ni zipi?
老板，即便我教 训我懂。
Wewe ni msaidizi wangu tu. Inakuwa vipi unaanza kunilecture mimi? Ah, unazungumzia sheria, si ndio? Kwa hiyo sheria ipi ambayo inasema kwamba eti mfanyikazi ndani ya hoteli anapigwa na mteja, halafu wewe unashindwa kumtetea?
故意伤人，
Wateja kazi yao ni kuwaumiza watu ama ni nini ambacho unamaanisha?
顾员工的合法权益，这才是负责任。
Haki za wahudumu katika hoteli hii sasa nani atakayezitetea? Mbona hatukupiga hata simu polisi?
告诉过你，酒店的利益高于一切，
Inabidi uangalie kwamba sasa hivi tuko katika kipindi gani. Halafu pia huyu binti amefanya makosa.
增加我们酒店，
Ameingia katika chumba cha Mr. YouTuber bila yeye kupiga hodi. Kwa nini ameingia bila ruhusa?
你知不知道我们酒店？
Hivi unajua kwamba ni makosa hiki ambacho amejaribu kufanya yeye?
你知道吗？
Haya, skendo zikienda huko nje, hoteli yetu itakuwa katika wakati gani?
我除了让小鱼道歉，
Na kuuliza Xiao Yu amefanya kosa. Haya, hoteli yetu ikipata skendo huko nje, tutafanyaje kutatua hizi tatizo?
你的身份，你现在是我的第一助理，
Wewe ndo msaidizi wangu wa kwanza hapa, lakini unashindwa hata kunishauri mambo ambayo yanatakiwa.
而不是慈善家
Badala ya kuleta lawama, ni bora kuona kwamba mimi nimefanya kwa niaba ya nani.
吗？那我告诉你，六百真的在房间的话，
Sasa ngoja nikwambie. Mr. YouTube amekuwa katika chumba chake muda wote, yeye ni mgeni wetu wa heshima, si ndio?
有 听见他也
Ilibidi kwanza mfanyikazi wetu aanze kugonga hodi aruhusiwe kuingia.
不准翻看客人的私人物品，也是有明文。
Uamuzi aliofanya Xiao Yu haukuwa unatakiwa hata kidogo, amekosea.
你难道一点都不好奇那个盒？
Naona sasa wewe hautaki hata kujua ni nini basi angalau kimo ndani ya kale kaboksi. Maana yake unaona kama jinsi gani hawa jamaa wanaanza kufanya vitu visivyotakiwa.
这不是我们应该考虑的。
Sasa kwa nini unaanza kuongelea vitu ambavyo vinawahusu wateja?
教育我们酒店利益高于一切吗？
Kwa mtu yoyote aliyeelimika
我现在就站在酒店
ni lazima atahitaji maelezo zaidi. Angalia ni kitu gani wanachokilinda sana mule ndani kiasi kwamba wanaanza kupiga wafanyakazi wetu.
游戏，可他声音比谁都大。
Kama basi ingelikuwa anahofia kwamba Mr. YouTuber ndo angesumbuliwa aamke, mbona wakati tunaongea naye pale yeye alikuwa anapiga kelele, mbona Mr.
到底在不在？
YouTuber hakutoka chumbani mwake?
发生的事情，如果不在，
Au wewe ulimuona akitoka? Ametoka?
我跟杨丽在他房间盯了这么久，
他都是大门不出二门不迈的。
Basi hapo naambiwa Mr. Xiao Yuxing aling'aka kwelikweli, kumwambia mimi bosi siwezi kuvumilia mambo kama haya.
不可 告人的秘密。
Hakuna siri yoyote ya maana ambayo wao wanajaribu kuificha. Sasa hivi imefikia wateja wameanza kupiga sasa wahudumu, alafu wewe kama bosi wetu hakuna hata utetezi wowote kutoka kwako.
你说的这些我会考虑的。
Basi Miss Ma akamwambia nitafikiria hiko ulichoniambia, alafu nitaona basi ni hatua gani za kisheria za kuchukua.
我比任何人
Lakini jua ya kwamba mimi najua ninachofanya. Kama tukikosea lolote hapa basi linaweza kutuathiri zaidi kibiashara.
不是靠一时冲动。
Na wakati mwingine pia basi kupata ufumbuzi wa matatizo si lazima kutumia nguvu, ni kutumia akili. Basi Yang Li pamoja na Xiao Yuxing wakaondoka hapo, lakini basi kwa hasira kwelikweli. Xiao Yuxing alikuwa basi ana hasira sana.
干什么呀？
Anamwambia sasa Yang Li, kwa nini wewe mara kwa mara mimi nikifanya maamuzi yangu unataka kuniingilia?
讨厌他这样的作风。
Umeona kitu gani ambacho amenijibu pale?
没做错，他
Lakini hajakosea. Unajua wakati mwingine yule ndio bosi wetu, sasa inabidi umheshimu tu.
东西不了解，而且他真的已经很不错了，好吗？私下给员工做补偿，这多好！
谁知道真的假的？
你别说气话行不行？反正你记着，别跟钱过不去就完了。
Sasa Yang Li anamwambia si kweli kwamba ameongea kwa hasira, labda pengine amekukasirikia. Isipokuwa yeye ni bosi na anatakiwa kufanya kuchukua hatua kwa namna ambayo anaamini ndio sahihi. Sasa ngoja tuone ndani ya hiko kiboksi cheusi kuna kitu gani. Aliyelala pale kitandani ndo anaitwa Mr. YouTuber, ni msanii wa kuchora na huyu Man Peng ndio msaidizi wake.
你只
Pana vidonge ambavyo amekuwa akimpatia kila mara.
做创作。
Anamwambia unachotakiwa wewe ni kuweka akili yako katika michoro mipya. Sasa kiboksi kinafungwa, alafu kuna maji pale mezani ambayo yanatolewa na hoteli. Kila siku panavyosafishwa basi wanaweka maji pale, chupa mpya ya maji.
那我走了，于先生，你好好休息。
Hatimaye basi Man Peng baada ya kufanya hivyo mara kwa mara anatoka nje na anamwambia Mr. YouTuber kupumzika ndio kitu unachotakiwa kufanya.
听说了吗？
做我们服务行业的人就是可怜。
Wafanyikazi walianza kupenyezeana umbea kuhusiana na nini ambacho kilitokea, ya kwamba basi mwenzao alipigwa na mgeni na hakuna hatua zozote
被打了。
现在的情况就是这样，
zilizochukuliwa. Basi unaona kuna chaombea mmoja hapa akawa anapenyeza taarifa chini kwa chini kuhusiana na nini ambacho basi kimetokea hivi karibuni.
已经达到了。
Nafikiri basi ili tukio la kupigwa kwa mfanyikazi litaanza kuibua skendo mbaya, na wakati wowote jambo linaweza likaleta taharuki. Basi akaambiwa wewe fanya ambacho unaamini ni sawa. Kama utakumbuka basi kuna mipango ya chini kwa chini ambayo inafanyika ili kuhakikisha kwamba basi binti Miss Ma hatafanikiwa.
奇怪。哦，对了，鹏鹏确实有个盒子，好像就是小鱼说的那个盒子。他拿着盒子的时候，我就看了他一。
Basi anayeongea anaitwa Miss Sanchan ambaye basi ni girlfriend wake na Yang Li.
他 骂我，
Kumbuka nilikwambia kwamba anafanya kazi pia katika hoteli hii. Naye akaanza kusema basi nimekuwa nikifanya usafi ndani mule nikiendelea kuchunguza nini ambacho kinaendelea.
我人没嘴，
Katika kile kijiboksi cheusi imeonekana mara kwa mara basi Man Peng amekuwa akikaa nacho karibu sana.
不 想让人注意到这个，
Basi hebu waambie na wengine pia wawe na tahadhari ili chochote kinachoweza kutokea wajihadhari, tusije tukapata tena tatizo jingine.
像就在，只是要的话，那他们又怕什么呢？
所以你们什么意思？
所以我们必须再进入一次瞿秋白的房间。马总，你不觉得那个盒子真的很？
Basi Sha Yuxing akasema jamani, inabidi tukitilie shaka kile kijiboksi tusije tukaleta masihara. Sije ukakuta mtu anakaa na silaha alafu akaja kutulia mtu huku ndani.
让孙健仔细观察了一遍，来，
Mimi nimemwomba Sun Shuan aingie mule ndani na hakikishe kama ikiwezekana hapana mtu, basi atuite na sisi twende tukafanya uchunguzi ili tuweze kubaini ni kitu gani ambacho kimo huko ndani katika hilo boksi.
有 问题，否则后果不堪。
Basi sasa wamepanga watafanya kitu cha kiintelijensia. Huyu hapa sasa girlfriend wake na Yang Li, binti ambaye mara ya mwisho alirudisha pete baada ya pete kuanguka katika mkoba wake. Binti anaitwa Miss Sun Chian ambaye basi na yeye ni mfanyikazi katika hoteli hii, boyfriend wake pia ambaye ni Yang Li naye ni mfanyikazi katika hoteli hii. Basi leo ndio siku ambayo wamepanga sasa kufanya jambo lao la kiintelijensia.
瞿秋白并没有任何人在。
Sasa anamwambia Yang Li kwamba inaonekana basi tayari Mr. YouTuber pamoja na Manpeng wameshuka huko chini kwenye warsha ya kuonesha picha za msanii huyu ambaye sasa anaitwa Mr.
动静马上。
YouTuber. Wakakubaliana vizuri na unaweza kuona Xia Yuxing naye anashiriki. Sasa wanataka kuchunguza ndani ya kile kijiboksi kuna kitu gani. Palikuwa kuna mtu anakuja, kwa hiyo basi ikabidi haraka sana kwenda kujificha. Inaonekana kijiboksi kilifichwa bafuni huko.
你怎么来了？
你怎么自己在这儿呢？
Mbona uko hapa peke yako wewe?
那个小李在卧室打扫，我在外面。
Lee alikuwa anasafisha, ndio maana basi, I mean, mimi nilikuwa nasafisha, ndio maana basi unaona nimechelewa kidogo kufungua. Wewe Sanshuan, hakikisha anaondoka asibaki hapo ndani.
哎，那个，
Hebu subiri kidogo, hamna haja ya kufungua, mimi nitafungua mwenyewe. I mean, nitahamisha hivi vitu mwenyewe.
让你把包装都拆掉吧。
那怎么行呢？一会儿啊，你有要帮。
Si mbaya kama nikikusaidia. Kuna haja gani ya wewe kufanya kazi zote? Ngoja nikusaidie.
那个其实
Ukisema ukweli mimi ndio naifanya usafi hapa. Kwa hiyo baadaye nitapanga kila kitu. Wewe una haja ya kunipotezea muda basi. Naomba tafadhali nenda nje.
做任何事情，
Una haja ya kufanya chochote, mimi nitafanya kila kitu.
你把里面收拾一下，然后我要下去一趟，把外面包装拆一下，谢谢啦。
我那个不是，哎。
走走走，我们下去说。
下面有请瞿秋白先生上台讲话。
Hatimaye basi katika ile warsha inatangazwa na Mr. YouTuber anaitwa asogee pale mbele ili aweze kuongea na waandishi wa habari.
我有点
Miss Ma akiwa pale akamsikiliza Mr. YouTuber akamwambia, Miss Ma, utanisamehe leo sijisikii vizuri hata kidogo.
您看可以吗？
Mbona hivyo? Nini tena kimekupata? Hujisikii vizuri?
抱歉，今天让您受累了。
Lakini sasa waandishi wa habari wameshafika hapa, usipozungumza nao itakuwaje?
马总，马总，这怎么回事啊？
Waandishi wa habari wakaanza kumfuata Miss Ma. Tafadhali Miss Ma, tuambie nini kinachoendelea? Unaweza kuona Man Peng akamfuata mmoja ya wahudumu pale anaitwa Yang Li.
凑合吧。
Akaanza kumwambia, unaona kinachoendelea hapa? Angalia vitu vilivyopangiliwa, havijakaa vizuri hata kidogo.
Sasa Yang Li yuko pale, anashangaa kumuona demu wake sasa. Yuko na kijana mwingine wa kiume. Jamaa akapata wivu akakimbia haraka kuokoa jahazi.
夏雨欣，于姐执意要回。
Taarifa sasa inamfikia Shao Yushin kwamba fanya haraka ondoka humo ndani, Mr. Peng pamoja na Mr. YouTuber wanarudi chumbani kwao.
哎，马总是吧？
夏小姐您好，请问有什么需要帮助的吗？
我呢，在你们酒店也住了大半年了，可是每次陪我逛街的人呢，
Haya, leo basi Miss Ma amekutana na mrembo mmoja anaitwa Shao Zichi ambaye ni mgeni pia katika ile eneo kwa muda mrefu kidogo. Ni mwanamama ambaye pia naye ana fedha, yani wanatoka katika familia fulani ya kitajiri hapo mjini.
行吗？
Anasema sikuridhishwa na huduma ya watu wa huduma hapa ndani. Mara ya mwisho ulivyonipa mtu kwenda naye kufanya shopping, yani hata uchaguzi wake wa vitu sikuupenda kabisa. Sasa anamtaka Miss Ma waende pamoja.
不对客人说不。
Anamwambia si unajua basi msemo wenu katika hoteli yenu kwamba mteja hakataliwi eh?
说的很对。
Akamwambia uko sahihi kabisa. Hebu basi nikuulize, ni wakati gani unataka kwenda kwa kufanya hiyo shopping? Basi huyo mgeni sasa ambaye anaitwa Shao Zichi akamwambia kama ikiwezekana naomba unifuate sasa hivi. Ni hoteli moja ambayo huduma zake yani hata mabosi wanaweza kuagizwa au kutumwa jambo na hutakiwi kukataa.
于先生，
Haya, sasa Mr. Yu Chuba amefika chumbani mwake, amemkuta sasa bwana mdogo Shao Yushin. Jamaa anajifanya anataka kujiua. Anaanza kusema hakuna mtu yeyote ambaye ananielewa mimi. Pamoja na kwamba mimi nina vipawa vingi, hakuna mtu yeyote anayejua hata kipaji changu.
这到底是怎么了？我要死！
Anajifanya kuwa anataka kujiua. Sasa anasema yani mimi nimeshachoka na haya maisha, ni bora nijiue tu.
我 觉得
Nafikiri sasa hakuna haja ya kuishi tena.
绝望了，
Hakuna hata mtu yeyote ambaye anajua mimi ninachokipenda.
死亡才是我唯一的归宿。
Sasa nafikiri ni afadhali tu mimi niamue kujimaliza hapa hapa. Kumbuka basi alikuwa anajua kwamba basi kama amekutwa humo ndani angekosa utetezi. Kwa hiyo kile ambacho aliamua kufanya ni kujaribu kuonesha kama vile anataka kujiua. Sasa akamwambia sikiliza nikwambie, ikiwa basi na wewe unawaza kama mimi,
下人知道我们虽然生的卑微，
haifai ufanye hivi kizembezembe. Unajua kuna watu hapo nje watakuwa bado wanatufuatilia. Sasa ameenda kumketisha kwenye kiti, anataka kumpa maelezo.
这个我比你有经验。
Mimi nina uzoefu kidogo katika mambo ya kujaribu kujiua.
我们一起策划一个，
Unaonaje mimi na wewe, kwa sababu tuna wazo moja, tukapanga namna gani tutakavyojiua?
找个人多的地方。
Tutafute sehemu nzuri, sehemu ambayo inaweza ikatupatia jina, watu watazungumza vizuri.
这是间超级豪华的。
Yaani kisiwe tu ni kitu cha kawaida, lakini chumbani hapa hapana, hamna mtu yoyote atakayetuongelea vizuri. Kijana alijikaza akaona huyu jamaa yuko serious yao.
我觉得您说，
Sasa huyo Mr. YouTube anakitazama kisu yani kama vile ni kitu kizuri sana. Akamwambia basi kwa kuwa na wewe unawaza kama mimi,
我突然想起来，
maana yake kile ambacho nimekutana nacho. Nasema hivi, kile ambacho nimekutana nacho, hapana, maisha yangu hapana.
我 想仓鼠，
Yaani naona ni afadhali tu nijimalize.
我得为他烧下善后功。
Sasa hakuna haja ya mimi kuhangaika sana. Sasa ngoja nikachukue kitu changu ambacho ni muhimu sana, alafu nije tujimalize.
我等你。
Basi na Mr. YouTube naye anamwambia hakuna shida, mimi nakusubiria. Kijana akasema sawa, narudi sasa hivi.
周真，周真，
Haya basi, hapa mtazamaji, tunakutana na mmoja kati ya movie star kutokea huko Thailand. Basi huyu anaitwa Miss Zenzen. Ameingia ndani ya mji na unaweza kuona basi mara ya mwisho tuliona katika episode ya kwanza Mr. Zenzen, I mean Miss Zenzen ndiye ambaye basi alimpatia Miss Ma taarifa kuhusiana na boyfriend wake ambaye anaitwa Han Yuan Bin kupata ajali, na mara ya mwisho akawa anamlaumu akamwambia hakikisha unaenda nyumbani kwao na mambo kama hayo.
习 惯一
Sasa ndo ametua ndani ya jiji, ni movie star kutokea huko Thailand.
酒店会把女人变成男人吗？反正我现在是信了。
说正事，怎么样了？
Haya basi mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 6 kwa mwendelezo zaidi. Tafadhali endelea kusalia na mimi hadi hapo basi tutakapofika tamati